Leo tunajifunza mradi wa kupiga na kuuza tofali, na nilipenda nijikite kwenye tofali hizi za kutumia sementi. Kama ambavyo umeweza kuona katika maeneo mbalimbali ambayo ukipita, umekuwa ukiona watu mbalimbali wanajishughulisha na kupiga matofali. Lakini hebu tuangalie kwa ufupi kwamba ilikuwa kuwaje mpaka watu wakaanza kupiga tofali na kuziuza. Siku za nyuma watu wengi waliokuwa wanajenga walipendelea sana kupiga tofali wenyewe na walikuwa wanatumia hizi mashine za mkono za kawaida. Lakini kutokana na kuendelea kwa mahitaji ya matofali, kuhitaji tofali nyingi kwa haraka, kuhitaji ujenzi wa haraka haraka, kutokana na miradi mikubwa ya kimataifa au miradi ya kiserikali, watu walijikuta wanaingia kwenye kiwango sasa cha kuona kwamba ni vyema wakazipiga tofali hizi kwa kutumia vifaa vya kisasa zaidi. Hapo ndipo zikaanza kuja mashine hizi za kupiga matofali zinazotumia umeme. Lakini pia fursa ikatokea kwamba kama naweza kwenda kununua tofali mwenyewe, bora nikazinunue ili niweze kuokoa muda badala ya kupiga matofali. Na kama unavyojua watu wengi basi wameajiriwa kwenye maofisi mbalimbali, wanasafiri huku na huku, inakuwa ni ngumu sana kuweza kusimamia tofali zako mwenyewe pale ukiwa site. Na tofauti unapozipiga mwenyewe na unavyozinunua, mara nyingi kuna tofauti pale kati ya shilingi 150 au shilingi 100 kwa kila tofali. Ikizidi sana ni 200, lakini mara nyingi unaweza ukaokoa shilingi 100 mpaka 150 kwa tofali moja ikiwa unapiga mwenyewe. Lakini kuna riski nyingi, yani kuna changamoto nyingi ambazo kama hupo site, hujasimamia vizuri, unaweza kupata hasara. Na ndio maana watu wakaanza kuona ni bora wakihitaji matofali waende kununua. Kwa maana hiyo, mazingira hayo yamefanya mradi au miradi ya upigaji tofali ishamiri sana hii leo. Sasa pengine una ndoto au una malengo ya kuanzisha mradi wako wa kupiga tofali. Leo tunajifunza kipindi kizuri sana cha miradi na uchumi na maendeleo. Kumbuka huu ni mfululizo wa vipindi vingi sana ambavyo nimekuwa nikifundisha vya miradi ya aina tofauti tofauti, na kama umepitwa na miradi iliyotangulia, basi unaweza ukaenda katika mtandao wetu au tovuti yetu ukajifunza, na unaweza ukaenda YouTube ukaaminya neno MustLead TV. Utaona pale kuna miradi mingi sana nimeweka kwenye MustLead TV na itakusaidia kufanya chaguo la mradi ambalo unalipenda na uweze kuongeza ufanisi. Kumbuka lengo la mafunzo haya ni kukusaidia ili uweze kuwekeza kwa urahisi, lakini pia uweze kupiga hatua za kimaendeleo ya kiuchumi na kijamii popote pale ulipo. Sasa katika mradi wa matofali ni vitu gani unatakiwa uwe navyo? Kwanza hakikisha unakuwa na eneo, na eneo lako liwe barabarani au liwe sehemu ambapo gari ni rahisi kufika na kubeba matofali. Unatakiwa pia uwe na mashine za kupigia matofali. Na hizi mashine zina makundi mawili. Kuna mashine ya kuchanganya mchanga na sementi inaitwa mixer, na kuna mashine kwa ajili ya kupiga sasa matofali, kugandamiza tofali na kutoa matofali, maarufu wanaitaga vibrator. Unatakiwa pia uwe na chepe, unatakiwa uwe na vibao, unatakiwa uwe na turubai, unatakiwa uwe na simenti, unatakiwa uwe na mchanga, unatakiwa uwe na uhakika wa maji, umeme, na unatakiwa uhakikishe kwamba una watu wasiopungua watatu mpaka wanne. Na chanzo cha kama unaanza kabisa kwa utafiti ambao nimefanya kwa watu kadhaa ambao wanapiga matofali, unaweza ukaanza na mifuko 100 kwa kiwango cha chini sana. Inaonekana ukianza na mifuko chini ya 100 unaweza usione kafaida, lakini kwa kiwango cha chini sana, kwa kujibana, unaweza ukaanza na mifuko 100. Kwa hiyo ukiwa na mifuko yako 100, unaweza ukaanza vizuri na ukanunua mchanga wako, ukawa na hivyo vibao na maturubai. Turubai ni kwa ajili hasa nyakati za mvua, kwa sababu wakati wa nyakati za mvua kama umepiga tofali sasa hivi na mvua imenyesha muda huo huo, Zinaweza kuharibu tofali zako ukapata hasara. Kwa hiyo turubai pia inakusaidia kuhakikisha kwamba mvua ikinyesha unaweza kuzilinda. Na unaweza pia kama una mtaji ukanunua na gari, kwa sababu tofali nyingi mara nyingi zinahitajika kusafirishwa kwenda kwenye site ambayo zinatumika. Lakini usio na wasiwasi, kama huna uwezo wa kununua gari, unaweza pia ukakodisha, na wapo ambao wanakodisha magari hayo na ukapeleka tofali zako. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mahitaji, na nilivyosema kwamba unahitaji watu watatu mpaka wanne, hii ni kwa idadi ya mifuko 100 ambayo unatarajia kuanza nayo. Sasa hayo ni mahitaji. Labda tuangalie haraka haraka hali ya ushindani wa mradi wa upigaji tofali ikoje. Kama ilivyo kwenye biashara nyingi, ushindani upo. Ushindani upo. Watu wanafungua sehemu za kupiga tofali hivi sasa na wanashindana sana. Sasa unatakiwa ujipange vipi ili uweze kuhimili ushindani ambao upo. Kumbuka, una washindani wa namna mbili. Kuna washindani ambao ni wale wanaopiga tofali kama wewe, lakini una washindani wanaouza vifaa vingine vya ujenzi, kwa mfano tofali za kuchoma. Wengine hivi sasa wanatumia bomba au wanatumia chuma kujenga. Kwa hiyo hao wote ni competitors wako, ni washindani wako ambao unatakiwa uwajue. Sasa kundi kubwa la washindani wako ni hili kundi la wapigaji tofali wenzako. Lazima ujue wapo, na wewe lazima uwe na mkakati wa soko muhimu ili uweze kujipanga vizuri, ambao nitauelezea hapo baadaye. Kwa hiyo lazima ujue washindani wapo na ujipange kisaikolojia namna ya kushindana kwa haki, kwa amani, kama wadau. Usipende, yani usiwe na mkakati wa kuua washindani wako. Wataalamu wanasema hapana, ushindani nao unaleta afya katika biashara, kwa sababu kuna kipindi unaweza ukapata tenda kubwa sana, ukaenda kwa mshindani wako, ukazichukua za kwake. Hata kama pale juu utakuwa na shilingi 100 100, basi itakuwa na wewe imekusaidia kuongeza kipato badala ya kuua ushindani. Kwa hiyo tumeangalia mahitaji, tumeangalia vitu ambavyo unavihitaji, tumeangalia ushindani, na sasa nilitaka tuende kwenye kipengele kingine katika mradi huu wa tofali, kuangalia gharama. Kisha baada ya gharama nitaongelea masoko. Nikisema gharama naongelea zile gharama za uendeshaji. Unatakiwa na mtaji wa kiasi gani? Sasa kwenye swala la mtaji linategemea na vitu vingi sana. Kama nilivyotangulia kutaja mahitaji ambayo unahitaji kuwa nayo, nimezungumzia eneo, nimezungumzia mashine, vibao, sementi, nimezungumzia turubai, nimezungumzia kuwa na gari, nimezungumzia mchanga, maji, umeme, watu. Sasa kuna baadhi ya vitu unaweza ukawa navyo, vile ambavyo utakuwa navyo vitakusaidia kupunguza gharama. Vile ambavyo huna kabisa, na kama huna kila kitu, ni wazi kwamba mtaji wako utakuwa mkubwa. Lakini kwa makadirio ya haraka haraka, ili uweze kuanza project ya tofali kwa mifuko 100 kama nilivyosema, unatakiwa uwe na at least kiwango cha shilingi kuanzia milioni 9 mpaka milioni 12 hapo 13 unaweza ukaanza, kutegemeana na nini huna na kitu gani ambacho unacho. Ukiwa na mtaji kuanzia milioni 9 mpaka milioni 13 hapo unaweza ukaanza hii project yako ya tofali. Kumbuka usikatishwe tamaa na kiwango kikubwa cha mtaji. Kama una lengo na una dream kuanzisha project ya kupiga tofali, unaweza ukaanza kidogo kidogo. Ukaanza kutafuta eneo au ukakodi eneo, wakati mwingine ukalipa. Ni ngumu pengine kuwa na eneo lako binafsi, lakini unaweza ukawa unakodisha eneo taratibu. Unaweza kutafuta wasambazaji wa hizi mashine, watengenezaji wake, ukaingia mkataba nao, ukaanza kufanya malipo kidogo kidogo, ukapata kifaa kimoja baada ya kingine, na hatimaye ukakuta umefikia mtaji wako wote na ukafikia lengo lako. Kumbuka katika gharama pia utakuwa na gharama za wafanyakazi kama nilivyosema, utatakiwa kuwa na umeme, utatakiwa of course kulipa kodi, kutafuta leseni, lakini hizi zote ziko katika hicho kiwango ambacho nimekuambia. Ukiwa na milioni 9 hapo mpaka milioni 13 unaweza ukaanza. Na kama ilivyo miradi mingine yoyote, unatakiwa tunapokwenda kwenye gharama kufanya makadirio ya gharama sahihi kulingana na eneo ambalo upo. Kwa mfano kama uko Arusha, mwingine yuko Tabora, mwingine yupo Kigoma, ni tofauti na mtu ambaye yuko Morogoro au yuko mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu unavyozidi kwenda mbali, of course kutoka kwenye vyanzo vya malighafi ambazo utazihitaji, ni wazi kwamba gharama zitazidi kupanda. Na ndio maana unapokwenda sasa kufikia level unataka uanze kabisa kufanya projekti hii, basi tunaweza kuwasiliana nikakupa andiko la mradi sasa kulingana na eneo lako, ili ujue kwa hakika kabisa jumla ya gharama ya vitu vyote ni kiasi gani. Ikiwa imezama zaidi kufanya hiyo analysis ya gharama na detailed ya mahitaji yako ni yapi na gharama zako ni zipi kulingana na eneo ambalo upo. Lakini leo tunapata bahati kwa sababu tunajifunza taswira pana ya mradi wa upigaji tofali, ili uweze kupata clue, upate idea, na ukitaka sasa kuzama, kuchimba, kuanza, tutaweza kuwasiliana. Sasa tukitoka kwenye kipengele cha gharama, tunakwenda sasa kwenye hali ya soko. Hali ya soko ikoje na kuuza matofali ikoje? Unatakiwa uwe na mkakati gani wa soko? Kama ilivyo kwenye bidhaa nyingi, na hapa nilipenda unielewe vizuri, hakuna bidhaa, ni bidhaa chache sana na pengine kwa misimu michache michache ambapo utakuwa na dimandi kubwa sana, yani utakuwa na uhitaji mkubwa sana kuliko uwezo wako wa kuzalisha. Mara nyingi bidhaa nyingi zipo na uhitaji au dimandi mara nyingi inapungua, ukiachia na misimu fulani fulani ambapo uhitaji ni mkubwa na uzalishaji ni mdogo. Lakini mara nyingi kwenye vitu hivi unakuta supply ipo kubwa, watengenezaji wapo wengi, watumiaji wanakuwa ni wachache. Katika hali kama hiyo, unaweza ukasema wanunuzi wa matofali wanaweza kuwa ni 3% tu ya watu ambao wapo katika eneo ambalo upo, ni 3%. 97%, 97% sio wanunuzi wa tofali. Na wote ambao mnapiga tofali pale mnaiangalia hii 97%, hii 3% kama wanunuzi ili muweze kupata au kuweza kuuza. Sasa unatakiwa ufanye mambo gani ili soko lako liende vizuri? Hakikisha unajenga mtandao. Hakikisha unajenga mtandao. Ujua viongozi wa serikali ya kama ni ya kata, jua viongozi wa taasisi mbalimbali ambao uko karibu nao, wafahamu wafanyabiashara wakubwa, wafahamu wafanyakazi wa mashirika mbalimbali, jitambulishe, na nazungumzia biashara yako. Hii itakufanya mnapofahamiana ujue miradi ambayo wanaendesha, kwa sababu miongoni mwa namna ya kuuza ambayo itakusaidia ni kufahamu haya mashirika, kwa sababu miradi mingi ya ujenzi ya sasa hivi wengi wanapenda kununua tofali. Na wakinunua matofali ni wazi kwamba wananunua kwa mtu ambaye wanamfahamu. Sasa kama wewe hujawahi kwenda kujitambulisha, hujawahi kuzungumza nao, hawakufahamu, wanapopata tenda hiyo watamfikiria yule mtu ambaye yupo akilini mwao. Out of sight, out of mind ni concept ambayo tunaambiwa, out of sight, out of mind. Kile ambacho hukioni hata akilini mwako kinakuwa hakipo. Kwa hiyo jitambulishe, jenga mtandao. Napenda kutoaga mfano kama wanasiasa. Kwa mwanasiasa kikaribia uchaguzi anasalimia kila mtu, anaenda kila sehemu, kwenye mazishi yupo, kwenye kanisani yupo, kwenye michezo yupo mwanasiasa, anakwenda engo zote kwa sababu anatafuta kura, kwa sababu anatafuta kujulikana. Kwa hiyo unaweza ukawa mwanasiasa katika maana ya hiyo kwamba nenda kila sehemu, julikana kwamba wewe una tengeneza tofali na kwamba unaziuza. Hilo litakusaidia. La pili, katika mikakati yako ya soko, jaribu kuangalia namna ambavyo unaweza ukarahisisha ununuzi wa tofali, katika maana kwamba angalia bei. Kama unaweza ukapunguza shilingi 50, vyema na haki, punguza hiyo shilingi 50 ili bei yako iwe ni fair kabisa. Lakini kama kuna mashirika, kama kuna taasisi, kama kuna watu ambao unaamini kabisa kwamba unaweza kukopesha tofali kwa mfumo rafiki na wakakulipa, usiache pia kufikiria huo uwezekano wa kuuza kwa njia ya mkopo, maridhiano, mtu akatanguliza labda kiwango fulani, mkaingia mkataba, baada ya muda fulani akaanza kulipa mpaka akamaliza. Hii itakusaidia kufanikisha kuuza, kwa sababu si watu wote wana fedha yote sehemu moja na wakati mmoja. Hii inaweza ikakusaidia. Najua ukianza biashara mpya hii inakuwa ni changamoto, lakini angalia namna ambavyo unaweza ukaifanya kwa mfumo ambao kwako utakuwa ni rafiki zaidi. Kumbuka kwamba Bei ya tofali kwa soko inategemea na maeneo, lakini kwa utafiti niliofanya, tofali ikiwa site, yani ikiwa ile sehemu ambayo imepigwa au wamefyetua, inaanzia shilingi 800, kwa sehemu nyingine 750. Naona inapanda hapo mpaka inafika shilingi 900. Sasa mtu anaweza kuja na gari lake akabeba, na kuna wale watu wanaopakia ambao anaweza akalipa shilingi 100 kila anapoligusa tofali. Lakini kwa ujumla, ukitaka tofali zifike mpaka sehemu ambayo unajenga pamoja na usafiri, gharama ya wastani kwa maana ambayo nimefanya utafiti inaanzia hapo shilingi 1,100 inakwenda mpaka shilingi 1,400 kutegemeana na eneo ambalo upo. Kwa hiyo ukilipa hiyo tofali linafika site. Lakini kumbuka kuna tofali la nchi 5 na tofali la nchi 6. Sasa itategemeana na aina ya matofali ambalo wewe unalitaka au unaliuza. Lakini matofali haya ambayo tunatumia yanatumika sana, of course ndio ambayo yanatoka zaidi. Miradi mingi ya kiserikali ina viwango vyake vya tofali katika maana ya idadi ya tofali kwa mfuko. Na pengine hapa nilipenda tu niongelee experience na utafiti ambao nimeufanya na nimepata. Kutegemea na mtu anayetoa tenda, unaweza ukapigwa mfuko mmoja ukatoa tofali 28. Lakini kuna baadhi ya watu wanatumia mbinu za kuchanganya mchanga na vumbi la kokoto, wanatoa mpaka tofali 45, tofali 46 mpaka tofali 50, na wakati mwingine wengine mpaka zaidi. Lakini zile recommended ratio kulingana na project zinaanzia tofali 28, na obviously bei yake ni tofauti na hizi bei ambazo tunaziona maeneo mengi, kwa sababu zile zenye ratio kubwa ni wazi kwamba bei ya tofali itakwenda mpaka shilingi 2000 kwa sababu ni tofali ambayo imeshiba sana. Lakini hizi za kawaida ambazo jamii inatumia na zinaonekana huko na biashara zina wakati mwingine wanafanya zina determine quality ya product, unazikuta zenyewe zinapungua bei, lakini zinatolewa mpaka 40. Kuna sehemu nimedadisi huko mpaka 50, lakini wanatumia dust, wanatumia mchanga, wanasema wanashindilia sana, wanazipa maji mengi na zinakuwa ngumu sana. Kwa hiyo hii ndio unaweza ukaangalia. Kwa hiyo utajua kuna tofali ya inchi 6 na inchi 5, lakini idadi ya tofali kwa mfuko ni kama nilivyokujulisha hapo. Kwa maana hiyo ukiwa na mifuko 100 unaweza ukajua kwamba unaongelea tofali 2500, unaongelea tofali 4000, au unaongelea tofali 5000 kwa mifuko yako 100. Jambo lingine la muhimu katika masoko, maana haya yote yatakusaidia wewe kujipanga vizuri sana kwenye masoko yako. Kumbuka unaweza pia ukaangalia hii miradi ambayo inakuja katika NGO, hizi mashirika ambayo yanatoa misaada, labda wanajenga msikiti, wanajenga makanisa, wanajenga sijui vitu gani. Hakikisha unaangalia kwenye eneo lako, je, kuna mashirika hayo, ili uweze kujua mapema kama yapo na muweze kufanya mahusiano na kuanzisha au kuuza hizo tofali. Na ukipata tenda kubwa na uwezo wako ni mdogo, kama nilivyosema mwanzo, washindani wapo. Na mtafuta mwenzako, mnashirikiana, mnaifanya hiyo kazi kwa pamoja. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha masoko kama ambavyo nimezungumza, na nilitoka katika kipengele cha gharama. Kwa hivi punde nitakuja kuzungumzia vyanzo vya mtaji, alafu nitazungumzia ni tahadhari gani unazotakiwa kuwa nazo unapofikiria kuanzisha mradi wa tofali.